Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Mungu aendelee kutuongoza, aendelee kutulinda, aendelee kutupea amani. Tunapata somo kutoka Samueli wa kwanza sura ya 16, tutasoma mstari wa 6 hadi 13. Walipofika na Samueli alipomuona Eliabu, alijisemea moyoni mwake, hakika mpakwa mafuta wa Mwenyezi Mungu ndiye huyu aliye mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia, usiangalie sura yake na urefu wa kimo chake. Mimi nimemkataa, kwani siangalii mambo kama wanavyoyaangalia binadamu wenye kufa. Binadamu huangalia uzuri wa nje, lakini mimi naangalia moyoni. Kisha Yese akamwita Abinadabu na kumleta mbele ya Samueli. Lakini Samueli akasema, wala huyu hakuchaguliwa na Mwenyezi Mungu. Yese akamleta Shama. Samueli akasema, wala huyu hakuchaguliwa na Mwenyezi Mungu. Yese aliwapitisha wanao wote 7 mbele ya Samueli, lakini Samueli akamwambia, Mwenyezi Mungu hajamchagua yeyote kati ya hawa. Halafu akamwambia, je, wanao wote wako hapa? Yese akajibu, bado yuko mdogo, lakini amekwenda kuchunga kondoo. Samueli akamwambia, mtume mtu amlete, sisi hatutaketi chini mpaka atakapokuja hapa. Hivyo Yese alituma mtu, naye akaletwa. Yule kijana alikuwa mwenye afya, mwenye macho maangavu na wa kupendeza. Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, sasa huyu ndiye, inuka umpake mafuta. Samueli akachukua upembe wake wenye mafuta, akammiminia Daudi mafuta mbele ya kaka zake. Mara roho ya Mwenyezi Mungu ikamjia Daudi kwa nguvu, ikakaa tangu siku hiyo na kuendelea. Kisha Samueli akarudi mjini Rama. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Mada yetu ya leo ni kupangwa na Mwenyezi Mungu. Divine placement. Mungu ndiye anayekupanga na anakupanga mahali pa kubarikiwa. Amen. Anakupanga mahali pa kubarikiwa. Usijipange mwenyewe, au hata mwanadamu akikupanga, hiyo ni ya muda tu, lakini pangwa na Mwenyezi Mungu. Anakuweka mahali ambapo utabarikiwa, mahali ambapo njia zako zitaenda vizuri. Ukijipanga mwenyewe au mwanadamu akikupanga wewe, sio rahisi kupata baraka. Kupangwa na Mwenyezi Mungu. Kupangwa na Mwenyezi Mungu. Huwa unaona tukio kwenye sherehe, watu wanataka kujipanga wenyewe kwa sababu wameona, kwa mfano, wameona keki inapelekwa kwa hii tent, wanachukua viti wanaenda huko, wanapoenda huko imeisha, inapoletwa ingine wanapelekwa hiyo tent ingine, wanachukua vitu wanaenda huko, wanafukuzwa kwamba ushakula huko na hujapata. Kupangwa na Mwenyezi Mungu. Divine placement. Acha Mungu akupange. Acha Mungu akupange. Acha Mungu akupange. Unaweza kuwa umewekwa mahali panakaa pabaya, panakaa ni mahali tu pa kawaida, panakaa kwamba hata ukiendelea kukaa hapo inaonekana kama hautapiga hatua. Kumbe ni mpango wa Mungu wa kukupanga. Ni mpango wa Mungu wa kukupanga wewe ili uweze kuwa mahali pazuri. Mpango wa Mungu wa kupanga wewe ili uweze kuwa mahali pazuri. Mtumainie Mungu, weke imani yako kwa Mwenyezi Mungu, msadiki Mwenyezi Mungu. Acha Mungu akupange. Mungu akisha kupanga, hakuna atakaye kupangua. Hakuna atakaye kupangua. Utakuwa umewekwa hapo na Mwenyezi Mungu, na ni Mungu amekuweka hapo, na atakuwa amekuweka hapo kabisa, na amehakikisha kwamba hakuna mwanya wowote mtu atatumia kukutoa penye Mungu amekupanga. Hakutakuwa na mbinu zozote, kwa maana ukiingilia utakuwa unampinga Mungu. Mtu akiingilia mahali penye Mungu amekupanga, atakuwa anapingana na Mungu. Atakuwa anapingana na Mungu. Na hauwezi ukafikiria utashinda, umeinuka vizuri, Unaweza ukafikiria kwamba unaenda kushinda kupinga yule ambaye amepangwa na Mwenyezi Mungu. Divine placement. Kwa hivyo unaweza pata hata mahali penye uko sio pazuri, hapakai pazuri kwa macho ya mwanadamu, lakini kumbe ni maandalizi ya kupangwa vizuri na Mwenyezi Mungu. Ni maandalizi ya kupangwa vizuri na Mwenyezi Mungu. Tuache Mungu atupange. Somo letu la leo tunakutana na Daudi. Mwanadamu alimpanga kuchunga kondoo na Mungu alimpanga kuwa mfalme. Alimpanga kutoka mwanzo. Kutoka mwanzo. Anasema kwa sababu Mungu alisema anapomtuma Samueli kwa nyumba ya Yese anamwambia nenda, maana nimejipatia mfalme miongoni mwa wanawe. Kuna mtu nimempanga miongoni mwa wanawe ambaye atakuwa mfalme, na kutuma kwa huyo, nenda ukampake mafuta, nimempanga tayari. Sasa mwanadamu amempanga Daudi kwenda kuchunga ng'ombe, lakini Mungu amempanga Daudi kuwa mfalme. Mpango kupangwa na mwanadamu hakumzuii Mungu kufanya kazi yake. Kupangwa na mwanadamu hakumzuii Mungu kufanya kazi yake. Hata utapata Mungu atatumia hiyo nafasi ambayo umepangwa, mwanadamu amekupanga ndani, kukuboresha, kukuandaa, kushikilia ile kazi kubwa au ile kupangwa kubwa ambayo Mungu anataka kukuweka. Ile kupanga kubwa ambayo Mungu anataka kukuweka. Kwa hivyo omba Mungu akakupange. Omba divine placement.
Mwanadamu anapokupanga, it doesn't work. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo haiendi, lazima tutatoka. Mwanadamu anapokupanga mahali ambapo sio, mahali ambapo Mungu hajakupanga, lazima utatoka. Lazima tu utafanya nini? Utatoka. Kwa hivyo ni lazima tutii jinsi Mungu anavyotaka kupanga watu wake. Ndio maana mahali, kwa mfano hata mahali pa kazi, mahali pa huduma, mahali pa nini, unaweza pata wale ambao nitakana wapange watu wa mtu mmoja ama wawili, wamesema ni mtu fulani. Lakini unasikia wengine wanapinga sema hapana, kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya tamaa zao, interest zao, wanaweka mtu wao. Mambo haiendangi, vitu vinaporomoka mpaka mtakapompanga huyu mtu mahali hapo, ndio mambo yaanze kuenda mbele. Ndio mambo yaanze kuenda mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Samueli alipofika kwa nyumba ya Yese na akamwona Eliabu, alijisemea moyoni mwake, hakika mpakwa mafuta wa Mwenyezi Mungu ndiyo huyu aliye mbele ya Mwenyezi Mungu. Ameangalia nje, anataka kumpanga. Lakini Mungu akasema, la, sio huyu. Usiangalie sura yake na urefu wa kimo chake, mimi nimemkataa, kwani na siangalii mambo kama wanavyoyaangalia binadamu wenye kufa. Binadamu huangalia uzuri wa nje, lakini mimi naangalia moyoni. Kwa hivyo, by the way, kuna watu ambao wamepangwa, waliangalia sura ya nje, lakini hawakufaa wapangwe hapo, wataondoka tu. Ndio kwa sababu utaanza kuona mambo haiendi, vitu hazisongi mbele, kwa sababu walipanga vitu kibwanadamu, hawakuangalia sifa anazoangalia Mwenyezi Mungu. Mungu huangalia moyo wa mtu. Mungu huangalia moyo wa mtu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana hata kuna wakati mwingine mambo hayaendi katika sehemu zetu za kazi, katika huduma zetu, katika maparokia zetu, kwa sababu walipanga hao watu wakiangalia nje, sio moyo, wakiangalia ukabila. Unapata sasa jambo kama hilo hukwamisha mambo. Hukwamisha mambo. Na wewe ambao unatengwa, unaachwa nje, mwanadamu amekupanga mahali ambapo anaona hata hutakuwa, usijali, watalazimishwa kukutoa hapo. Watalazimishwa kukutoa hapo. Watalazimishwa kukutoa hapo. Mungu atatoa utaratibu wake ambao itafuatwa. Atawakataa wote ambao walitaka kuwaweka, atawakataa wote. Lazima utaitwa kula ambako mwanadamu alikuwa amekupanga, utaitwa utoke huko. Tunaona aliwakataa watu wote wa Yese. Mpaka ikabidi waulize kama kuna mwingine, kaambia kuna mwingine tumempanga kwa kondoo, basi kamuite. Kwa hivyo kule ambako mwanadamu amekupanga ni kwa muda tu, unaenda kupangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa maana wao waliangalia nje, lakini Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia moyo.
Mungu huangalia moyo, atakupanga. Na tayari alishakuchagua. Hapa mahali penye umewekwa sio pako, atakutoa. Daudi iliwalazimu wamuite apangwe jinsi Mungu alivyotaka. Apangwe jinsi Mungu alivyotaka. Kwenye kondoo alikuwa anapata experience ya kuwa kiongozi, ya kuwa mtu hodari, ya kuwa mpambanaji. Lakini hapo sio mahali pake. Mahali pake ni kuwa mfalme. Mahali pake ni kuwa nini? Mfalme. Na kweli aliporudi, alipokuja, Mungu alisema ndio huyu ninampanga, divine placement. Anatoka kwenye kondoo, anaenda kuchunga watu, anaenda kuwa kiongozi. Ndio maana hutasikia tena Daudi amerudi kwenye kondoo. Pako mafuta na Roho wa Mungu akamwingia kuanzia saa hizo na kuendelea. Hakurudi kwenye kondoo tena. Hata stori za kondoo ziliishia hapo. Alipotolewa huko zikaishia hapo. Tunaomba divine placement, tukapangwe na Mwenyezi Mungu. Mwanadamu atakupanga kulingana na ukabila, kulingana na vile umempea hongo, kulingana sijui na nini, kulingana vile anakuona nje. Lakini Mungu anakupanga kulingana vile anakuona kwenye moyo. Na nafasi zetu ambazo watu wengine wamepangwa kwa sababu ya ukabila, Mungu na akawaondoe, tunazihitaji. Ili tuweze kupangwa na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru hata kwenye somo ambalo umetupa. Shukuru kwamba unazungumza na watoto wako. Kwa njia ya kipekee naomba Roho Mtakatifu juu ya wote ambao wanasikiliza. Na pia tunaitisha neema ya divine placement. Neema ya kupangwa na Mwenyezi Mungu. Mungu, tunajua ushatuchagua kwa nafasi mbalimbali katika jamii, katika kanisa. Hizo nafasi wakati mwingine zimechukuliwa na watu. Hizo nafasi watu wengine wamezing'ang'ania kwa sababu ya ukabila, wameweka watu wao. Mungu, katupange jinsi ulivyotuumba na kutuweka hapo ulimwenguni. Tunaomba Mungu uweze kutupanga. Katupake mafuta Na katupange kwa nafasi ambazo ulikuwa umetupangia tangu mwanzoni. Tusiwe na mtu yeyote wa kuzuia wewe kutupanga. Watu wa hila, watu wa kuongea mambo ambayo sio ya ukweli, sio mazuri, watu wa kuingilia ili usitupange. Tunakataa yote katika jina takatifu la Kristo. Tunakataa yote katika jina takatifu la Kristo. Tunaomba divine placement. Mungu tupange. Tumechoka kupangwa na wanadamu ambao wamejaa uovu, wamejaa ukabila, wamejaa mambo mabaya. Tupange na utupange vizuri. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio. Tuombee neema ya kupangwa na Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, zidi kutuombea. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mbarikiwe na mpangwe na Mungu.